Yes, bana, huku mtandaoni bado kumekucha na mijadala mingi sana inaendelea kutokana na kiwango ambacho Simba ameweza kukionyesha pamoja na kupoteza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly katika kukamilisha ile hatua ya makundi kwa mchezo ambao ulipigwa jana huko nchini Misri. So far kuna maeneo mengi sana ambayo yanadiskasiwa kwenye mitandao ya jamii, na ukiangalia mwalimu jinsi ambavyo aliamua kuja na kikosi ambacho kina mabadiliko kadhaa ya nyota kadhaa ambao walianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya AS Vita Club na kupata ushindi wa mabao 4-1. Kwenye kikosi cha Simba, Erasto Edward Nyoni aliweza kuingia nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye siku ya jana kupata fursa ya kucheza, lakini pia Meddie Kagere aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Chris Kope Mugalu ambaye aliweza kuanza katika mchezo uliopita dhidi ya AS Vita Club, na ndiyo point ambayo imekuja na kuleta mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia comments za watu wengi baada ya mchezo kumalizika kati ya Simba na AS Vita Club, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa mabao 4-1, wengi walilaumu sana uwezo wa Chris Mugalu, lakini pia walionekana kumkosoa sana Chris kutokana na jinsi ambavyo aliweza kucheza katika mchezo ule dhidi ya AS Vita Club. Alikosa zaidi ya nafasi tatu ambazo zilikuwa ni wazi, nafasi za wazi kabisa, lakini pia kuna nafasi nyingine ambazo alikuwa ana uwezo wa kutengeneza lakini aka-opt yeye kuzichukua kama nafasi, lakini ikawa hazikuwa nafasi ambazo zimeweza kuzalisha chochote kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na ilikuwa sio kitu kizuri kwa upande wa Chris. Na kama unakumbuka, wakati anatoka katika mchezo ule aliomba radhi mashabiki kutokana na kuonesha kiwango ambacho hakijawafurahisha mashabiki hao na kiwango ambacho kimeonekana sio kizuri katika mchezo ule dhidi ya AS Vita Club. So mwalimu aka-opt kwenda na Meddie Kagere ambaye aliweza kucheza katika mchezo huu wa jana kwa dakika kadhaa kabla ya Chris kuweza kuingia na yeye kuweza kuonesha uwezo wake. Ukiangalia katika mchezo dhidi ya AS Vita Club, tutaanzia pale. Ukiangalia uwezo wa Chris Mugalu katika mchezo dhidi ya AS Vita Club, dakika zote ambazo alikuwa anacheza pamoja na kupoteza nafasi hizo za wazi, clear chances, lakini Chris alikuwa na uwezo wa kuhimili mabeki wa AS Vita Club kwa sababu ana height, ana urefu, lakini pia ana nguvu, ana strength anapokuwa juu. Kwa hiyo mipira yote ile ya goal kick ama zile long balls ambazo zinapigwa na Sergi Pasco Wawa, zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 Chris Kope Mugalu alikuwa anaweza kuicheza hata kama itakuwa haina end up nzuri, yani haitamfikia mlengo, labda kama amecheza kwa kichwa ama amecheza back pass ama amecheza vovote vile ameweka kifuani, haina mwendelezo mzuri. Lakini cha kwanza Chris Mugalu alikuwa na uwezo wa kucheza mipira ya juu ambayo ilikuwa inatoka katika lango la Simba kuelekea katika lango la AS Vita. So far pia Chris ana uwezo wa kumiliki mpira, yani akapigiwa pasi, akatuliza, akacontrol ule mpira, watu wakatengeneza nafasi, akaweza kutoa pasi ile. Chris ana uwezo huo mkubwa sana kutokana na strength yake pia kwenye miguu, ana uwezo mzuri sana wa kumiliki mpira. Lakini pia Chris ni ataka mzuri na ni mmoja kati ya watu ambao wanajua kujiposition sana katika nafasi, na ndio maana utaweza kushuhudia hilo katika mchezo dhidi ya AS Vita. Alipoteza nafasi tatu akiwa 1-on-1, yani yeye na goalkeeper. Lakini kwa nini unaweza kujiuliza hivyo? Chris alipoteza nafasi hizo tatu. Namba moja, unatakiwa kumpa credit kwa sababu anajua kujiposition kwenye nafasi mpaka nafasi hizo zinaweza kutokea. Kuna nafasi ambazo pengine alikuwa offside, kwa hiyo ile huwezi kumpa credit ya kujiposition kwa sababu alikuwa offside. Lakini pia kuna position nyingine ambayo unakuta mtu anasimama nyuma ya mabeki na watu hawawezi kumtafuta na kumpa mpira kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo Chris ana credit hizo za kwamba anajua vizuri kujiposition. Swala la kumalizia ni swala lingine, lakini credit kubwa kwanza anajua kujiposition na kukaa kwenye maeneo ya hatari na kuweza kumalizia nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo no strength kubwa ya Chris Mugalu. Ukiangalia kwa upande wa Meddie Kagere, Meddie Kagere yeye ni tunamuita clinical finisher, yani ana uwezo mkubwa wa kumaliza mipira yoyote ambayo inakuwa imeshafika kwenye 18 yard ya timu pinzani ama nafasi yoyote ambayo ni clear chance. Lakini Meddie Kagere sio mzuri sana wa kuwa na mtengenezaji wa nafasi kama alivyo Chris, lakini pia strength yake sio mrefu kama alivyo Chris Mugalu. Ndio maana mwalimu wa Simba Didi Gomes da Rosa huwa ana opt hivi sasa kwenda na Chris kutokana na aina ya mechi ambazo anakuwa anazihitaji. Lakini ukiangalia kwa mfano mchezo kati ya Simba na AS Vita, wakati ambapo anaingia Meddie Kagere, ilikuwa ni Chris Mugalu ameshakosa zaidi ya clear chances ambazo zilikuwa tatu, lakini baada ya kuingia Meddie Kagere hatukuona nafasi yoyote ambayo Meddie Kagere aliweza kuipata ya wazi na kusema kwamba yeye anaweza kufunga. Alikuwa na shot kama mbili hivi ambazo alijaribu Meddie Kagere, lakini hakukuwa ni zile nafasi za wazi ambazo Meddie alikuwa anazipata katika mchezo ukilinganisha na zile ambazo Chris aliweza kuzipata. Na Simba ilikuja ikafunga mabao katika kipindi kile, kwa sababu Larry alifunga bao, lakini pia Chama akaja akafunga bao lingine. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya Kagere kuingia, mikimbio yake, aina yake ya kujiposition, uwezo wake wa kutengeneza nafasi na jinsi ambavyo yeye ana aina ya uchezaji wake ukawa haukumtengenezea nafasi katika mchezo ule dhidi ya AS Vita. Naomba unielewe vizuri. Kagere kuna aina za mechi ambazo aina yake ya uchezaji, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, mikimbio yake vinaweza vikaproduce nafasi zaidi kwa Simba kuliko ambavyo atacheza Chris Mugalu. Lakini pia kuna mechi ambazo Chris Mugalu akicheza, aina ya uchezaji wake, uwezo wake wa kumiliki mpira, mikimbio yake, aina yake ya kutengeneza nafasi kunaweza kutengeneza zaidi nafasi kwa Simba na kuweza kuandika mabao zaidi. Kwa hivyo unapoona Mwalimu Didi Gomes da Rosa anaamua kuweza kuanza na Meddie Kagere katika aina fulani ya mchezo, basi rest be assured kwamba mwalimu amestudy vizuri timu pinzani na kuangalia kwamba aina ya uchezaji wa Meddie Kagere utafaa katika mchezo huo. Lakini pia unaangalia kwamba aina ya uchezaji wa Chris Mugalu utafaa katika mchezo huo ambao tunakwenda kucheza. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yapo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba sasa ambao walimbeza Chris Mugalu baada ya mchezo dhidi ya AS Vita, kuna baadhi ya mashabiki wengine walikuwa wanaandika maneno ambayo sio mazuri mitandaoni. So far tunawadiscuss ama tunawaangalia kama watu ambao bado hawajajua mpira kiuhalisia wake, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri kwa zaidi ya msimu, yani msimu mzima tu yeye akawa anacheza vizuri. Lazima kuna changamoto, kuna ups and downs. Hata hivyo ni vitu ambavyo vimemkuta Chama katika kikosi cha Simba. Kuna kipindi watu wameanza kusema ameshuka kiwango na malalamiko yakawa mengi, lakini pia kuna kipindi hata Luis Jose Miquissone amekutana na changamoto kama hizo, mechi kumkataa. Kama unakumbuka mechi ya Platinums kule nchini Zimbabwe ilimkataa Miquissone na mwalimu akaweza kufanya sub katika kipindi kile. Kwa hiyo unaweza kuona swala la Chris Mugalu katika mchezo dhidi ya AS Vita sio swala ambalo pengine lilitakiwa kuzua mjadala, bali watu walitakiwa kuelewa tu kwamba pengine leo haikuwa siku nzuri ofisini kwa Chris Mugalu, na pengine akipata fursa katika michezo inayokuja anaweza akadeliver vizuri na kuweza kuisaidia timu yake kama ilivyo kwa aina ya uchezaji wake. So far ikawa hivyo, na inabidi mashabiki waelewe hivyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalaumu kwa nini asiingie Kagere. Sasa tumemwona Meddie Kagere katika mchezo wa jana dhidi ya Al Ahly hakucheza vibaya, alicheza vizuri sana, lakini wengi wameanza kurejea kwa Chris baada ya kuweza kuingia katika zile dakika ambazo aliweza kupatiwa na mwalimu Didi Gomes da Rosa. Wakati Chris Mugalu anaingia, tuliona mabadiliko katika eneo la uchezaji katika safu ya ushambuliaji ya Simba na kutokana na uwezo ambao Chris aweza kuonesha katika mchezo huo. Kwa hiyo inakupa alarm ama inakuonesha kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye pengine ana mapungufu baadhi na anatakiwa kuendelea kuyafanyia kazi mazoezini ili aweze kuwa bora na fit. Na vitu vingine kama hivi vinatokea kutokana na ile kupungua kwa kujiamini kwa mchezaji. Kwa mfano, mchezaji akiwa ana tendency ya kufunga alafu ikatokea labda amepata injury alafu amekaa nje muda mrefu akaja akacheza mechi moja ama mbili na hajaweza kufanya vizuri, basi ile nafasi ya kujiamini na kujua kwamba ana uwezo fulani huwa inashuka, ile confidence inapungua. Kwa hiyo confidence inapanda kwa yeye kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kufunga katika michezo ambayo anakuwa anacheza. Kwa hiyo Chris, nafasi ya yeye ilikuwa tu yuko under confident kutokana na mechi za hivi karibuni, watu wamesema anapoteza nafasi nyingi, lawama moja na mbili, lakini yote kwa yote uwezo wa Chris ni mzuri, na akipata nafasi ya kuanza kufunga ule uwezo wake wa kujiamini utaongezeka zaidi, na huku kupoteza nafasi kutapungua, na hatimaye watu wanaweza kumuona yule ambaye wanamhitaji. Hebu nipe comment yako, unahisi Chris Mugalu na Kagere nani aweze kuanza katika Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...